Unaona uwekezaji wao jinsi unavyowapa faida hata kucompete kwa ajili ya hii top prize ya Champions League, hata pia Confederation. So mi nafikiri ni kitu ambacho hatuhitaji debate kubwa sana kuhusu uwekezaji. By the way, tunahitaji waje wengi wengi kweli kweli, tuwatengenezee mazingira, kwa sababu hata wanaoweka pesa hawa ni wafanyabiashara. Hakuna mfanyabiashara anayefanya kazi kwa hasara. Yaani yes, kuna sehemu ambayo wanatakiwa urudishe kwa jamii na nini, lakini most ni business. Kwa hiyo tuwatengenezee mazingira ambayo wanashawishika waweke pesa yao wakijua pesa yao ipo salama. The moment pesa yao ikiwa salama, tunakuwa tunazidisha zaidi mzunguko wa pesa. Ukizidisha zaidi mzunguko wa pesa, football ni pyramid, ujue jinsi ilivyo, ambao wako ligi kuu wakiwa stable kifedha, maana yake inaenda kuambukiza championship, inaenda kuambukiza daraja la kwanza, inaenda kuambukiza daraja la pili. Na tukiwa katika madaraja yote ya football tunajiweza kifedha, ni rahisi sana kwenye development ya coaching, ni rahisi sana kwenye development ya grassroots kwenye football wachezaji. Kwa hiyo eventually tunapata faida pia kama taifa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuanza kunyoosha kidole TFF this, TFF that, hii, kwa sababu TFF peke yake hawezi, yani let's be honest, peke yake hawezi kuokoa soka la nchi. Kwa na hata yeye mwenyewe anakuwa anahitaji hawa sponsors ambao wanaenda kwenye vilabu tofauti tofauti. Inasaidia sana ukiona klabu kwamba na sponsor zaidi ya wawili au watatu, maanake kuna vitu vya muhimu sana ambavyo kwake anakuwa anavihitaji.
Bilioni 6.6 amesema amepata kwa mwaka kutoka Betway. Imewapa jeuri ya Simba kuvamia Mamelodi Sundowns kwenda kuchukua player kwa ajili ya kuja kuimarisha kikosi chao, lakini pia kwenda Singida kuchukua Soa kuja kuimarisha kikosi chao, lakini kuingia Azam kumtaka kumnunua Faisal kuja kuimarisha kikosi chao. Unadhani Mo Dewji kinamuongezea kiasi gani kuongezea tu hela kidogo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa imara zaidi?
Well, ninavyokuambia mpira unahitaji fedha. Ngoja tu nikusurprise sasa hivi. Umeongea bilioni 6.6 kama kwenye usajili. Trust me, hivi vilabu kujiendesha bilioni 6.6 inatakiwa kiwe kitu cha kawaida sana. Yaani hela inatakiwa tu inabaki kwenye mchezo. Seriously kabisa. Yaani unajua tunataja 6.6 billion, yani it's like tunaona kama vile ni matrilioni. Mpira unapoelekea huko ni hela nyingi sana. Hizi timu zikiwa zinasafiri kufika mahotelini, sijui usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kila kitu. It's a lot of money, a lot of money. Katika mikutano yao mikuu ile wakiwa wanataja mapato na matumizi, watu huwa wanashtuka, wanasema hela yote hii, that's nothing. Yaani inahitajika zaidi ya pale. Kwa hiyo Betway tumeshafanya hivyo, hopefully tunahitaji na watu wengine pia waje kuweka katika klabu, iwe Simba, klabu zingine pia. We really, really need money. Yani hatuwezi, hakuna two way, tunahitaji pesa, full stop.
Kocha Ahmed kasema msafara wa mamba na kingi wapo, lakini wao wamesema ni mamba tu. Wamefurahi kwanza kuona wewe pia huo sehemu ya ni kweli wewe ni sehemu ya wekundu wa Msimbazi,
Mimi ni sehemu ya Betway, ndio maana niko hapa.
lakini Ahmed amesema kwamba Beto amewaletea watu mnaongea lugha moja.
Sasa huyo kasema Ahmed. Hiyo kasema Ahmed, mimi nasema mwenyewe. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Betway. Na ndio maana hapo ukiona naongea nasema Betway, nasema sisi Betway. Ehe. Ila nikiwa nalifaa Simba nasema wao Simba.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na mdhamini mpya.
Nafikiri kwa mashabiki wa Simba, kwanza wao ndio sababu ya Betway. Kwa sababu hakuna football club yoyote bila mashabiki. Nafikiri sisi wote mashahidi hapa, kuna kipindi ambacho tulikabiliana na hili janga la COVID. Uliona mpira bila mashabiki unapokuwa unakuwaje. Kwa mashabiki ndo kila kitu, na mara nyingi mimi huwa ninasema katika timu yoyote ya mpira wa miguu ambaye anayebaki pale mpaka Mwenyezi Mungu akiamua kuchukua uhai wake ni mshabiki peke yake. Mtu anaweza akainunua club baadaye akaiuza, mwenyekiti atakuja ataondoka, kocha atakuja ataondoka, mchezaji atakuja ataondoka, sijui bla bla bla, afisa habari atakuja ataondoka, lakini mshabiki anabaki pale pale milele. Ndio maana unamkuta mshabiki wa Simba mwenye umri wa miaka 80 mpaka 90 yupo tu mpaka pale Mwenyezi Mungu akiamua kuchukua roho yake. Kwa nafikiri kwa mashabiki kwanza, kongole sana kubwa sana kwao. Yes, kwa past 4 years ukisema yale mafanikio tangible labda ya kupata kombe kabisa yamekuwa yanapita pembeni, lakini hujawahi kuona mashabiki wanaacha kusupport timu yao. Wanasupport kwa ukubwa, na ndio maana unaona hata numbers zinaongezeka in terms of Kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia in terms of fan base pia imeongezeka zaidi. Kwa hiyo ukubwa wa fan base ndio ambao pia unavutia wawekezaji, kwa sababu wawekezaji wanafanya homework, wanaangalia, je, hii timu inakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ama in terms of fan base inapungua. Kwa ndio wanaona pia inaongezeka, ni kwa sababu mashabiki wameamua kuishikilia timu yao na kuisupport bila kujali nini ambacho kinatokea katika msimu husika.
Wewe ni shabiki wa Manchester United, mfano Manchester haifanyi vizuri, lakini bado ni miongoni mwa vilabu tajiri, lakini pia wanapata hela nyingi kutoka kwenye sponsor. Unadhani kwa nini wamefanikiwa zaidi na kipi tunatakiwa kama vilabu vyetu tujifunze?
Nafikiri ni fan base tu. I mean, saizi ukiona Man United juzi hapa wamecheza mechi na West Ham United, ukiangalia mahudhurio ni makubwa sana kuliko hata timu ambazo zilicheza katika Club World Cup. Hiyo ni mechi ya kirafiki kwa timu ambayo United matokeo yake yamekuwa kusuasua, nafasi ya 15 msimu uliopita. Kwa ni kwa sababu tu walishatengeneza fan base kubwa sana na mashabiki bado wanaendelea kusupport timu. Ukitengeneza class inabaki vile vile, yani haiwezi kuondoka, itabaki pale pale. Lakini pia nafikiri ni vilabu vinatakiwa viendelee kufanya kazi kubwa sana kuendelea kuengage na mashabiki. Yani mashabiki wanahitaji kupata ile ownership ya timu, ajihisi kwamba Simba is my football club, asijione kama wakuja, yani kama foreigner hivi. Kwa nafikiri ni jukumu ambalo kongole pia wanampa Ahmedally pamoja na jopo lake la kitengo cha habari na mawasiliano pamoja pia na digital, wanafanya kazi nzuri sana pia akina Tobias, akina Rabi wanahitaji kufanya timu na engage sana na mashabiki. Mashabiki wanahitaji kuona ownership ya club kwamba this is my football club.
Shukrani.
Asante sana. Wengine wakiondoka kidogo unakuwa kama naanzaje tena hapa. Lakini la pili alikuwa anataka kuboresha wachezaji ambao watapeleka next level. Kwenye football unapokuwa unaitengeneza timu kuna vitu viwili. Kuna floor raiser, wale ambao wananyanyua timu, wachezaji ambao wanatengeneza msingi, na wale kuna ceiling raiser, wale ambao sasa wanakupeleka katika next level. Na nafikiri Fadlu ndo kitu ambacho alikuwa anakihitaji, kwamba alirudia kama mara tatu mara nne. Kama kuna mtu ataitafuta ile interview mtaangalia. Neno foundation alilitaja sana takriban mara tatu mara nne. Kwa tayari msingi ameshautengeneza, anahitaji kuipeleka timu katika level inayofuata. Ndo kwanza of course atakuwa amemaliza mwaka mmoja. I mean, kazi ya coaching you need time, unahitaji muda. Kwa bahati mbaya sana Afrika hatuna luxury ya kupeana muda, lakini yeye mwenyewe pia anajua. Kwa hiyo kwa swali lako, yes, kwa kwenye dunia ya kawaida usingetamani upoteze wachezaji wengi sana, especially kwenye kikosi cha kwanza. Nafikiri kwenye kikosi cha kwanza watakuwa wameondoka ngapi? Wawili? Wangapi? Shabalala, Ngoma na Shemalon. Yes, maybe kwa Shemalon leo tukasema kwa sababu pia Shamu alikuwa anaingia kwenye kikosi na Hamza, yeah. Kwa wachezaji wawili anatakiwa enough. Yaani pale saizi anatakiwa aseme mwenyewe kocha enough is enough. Yaani sihitaji tena wengine wapotee. Kwa sababu timu ukiwa unaitengeneza kuna uti wa mgongo, a goalkeeper, a center back, a midfield and a striker. Ile ni sehemu ambayo hutakiwi kumess around. Now luckily kwake goalkeeper kabaki, center back amebaki, kwenye midfield amebakiwa naye akagoma, kuelekea mbele bado wamebaki wale waliokuwepo. Kwa hiyo nafikiri hawajapoteza sana. Yaani ukisema kwenye ujenzi wa timu siamini kama watarudi hatua tano nyuma. Nafikiri wapo okay. Kuwa okay depend sasa na swali la bibie, nani ambao unaenda kuwaongeza kwenye timu yako. Unahitaji match winners, unahitaji characters. Yaani kwenye football sio tu talent peke yake. Unahitaji wale wachezaji ambao nikwambie vipi? Misimu miwili iliyopita, mmoja uliopita Simba walicheza na Azam kwa Mkapa pale Azam walifika wakati Dabo yupo. Baada ya mechi again nawaambia makocha akiwa anaongea, baada ya mechi Dabo alitoa kauli moja hivi ambayo pengine imepita chini ya carpet, watu kama wameichukulia poa, lakini ukiitafsiri vizuri, hata wewe tu ukiwa kazini bosi wako akikwambia hivyo ni tusi moja kubwa sana. Dabo alisema kwamba nina wachezaji wengi ambao wanacheza vizuri mambo yakienda vizuri, mambo yakienda vibaya wanajificha. Ndio lile ni tusi kubwa sana, kwamba ni wewe mentally you are weak, ni dhaifu, mambo yakienda vibaya unajificha, huwezi kusimama na kuhesabiwa. Kwa nafikiri ndicho ambacho pia hata Fadlu aligusia, alijaribu kufananisha na upande wa Yanga kwamba ukiwa kama mchezaji wa Simba normally upendi kocha wako afanye hivyo, lakini it is what it is. Yani utafanyaje? Kwamba unahitaji wale wachezaji ambao watasimama na kuhesabiwa mambo ambapo yanakuwa.